Mara mbili kwa wiki watoto wa Msumbiji wanakusanyika chini ya mwembe kwa kile kinachoonekana kama mkutano wa watoto tu kucheza kawaida. Ukweli ni kwamba wako hapa kutafuta faraja na kuponya maumivu yao baada ya kushuhudia ukatili uliotekelezwa na waasi kwa zaidi ya miaka 3 iliyopita. Maumivu yao yanawaweka katika uchoraji vibonzo na kutazama sanaa ya vikaragosi. Wengi wao bado wanapata jinamizi la mashambulizi yaliyofanywa vijijini mwao. Mgogoro nchini Msumbiji umesababisha zaidi ya watu 700,000 kuyakimbia makazi yao. Wakati haya yanajiri, Jumuiya ya Maendeleo ya Mataifa ya Kusini mwa Afrika SADC imekubaliana kuongeza muda wa majeshi yake nchini Msumbiji kusaidia kupambana na wanamgambo wenye mafungamano na kundi linalojiita Dola la Kiislamu. Taarifa iliyotolewa na SADC imeidhinisha kuongeza kikosi cha SADC kilichoko Msumbiji SAMIM kuendelea na operesheni zake dhidi ya magaidi na makundi ya wapiganaji.